Wabunge, Zari the Boss Lady amepata makavu live mengine kutoka kwa Mange Kimambi baada ya yeye siku chache tu zilizopita kujitapa mitandaoni kwamba kanunuliwa Bentley mpya na Diamond Platnumz na yeye ndo favorite baby mama, lakini pia akirusha mashedi kwenda kwa maex wengine wa Diamond Platnumz kwamba ndumba ndumba ndo zinawasaidia, lakini hawana lolote na wala si chochote. Ni maneno ambayo yalikuwa yakitengeneza headline sana siku chache zilizopita, lakini baada ya tukio la Zuchu usiku, vitu vingi sana vimeweza kutokea. Diamond Platnumz ameonekana kudance na kufurahi na maex wake kama Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, na ni vitu ambavyo vimetengeneza headline sana na kuzungumziwa. Lakini Mange Kimambi pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya kuona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye usiku wa Zuchu, aliweza kutia neno kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti clip ambayo Diamond Platnumz akicheza na Hamisa Mobetto, alafu akaiambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema, "South leo ni maumivu matupu. Juzi tu kamsifia ni baba mzuri, ila hasira za hii very soon tutaambiwa he is still a deadbeat. Haangalii watoto na hakulipa chochote kwa Bentley mpya ya kwake Zari. And King Bae will show up again, na ndoa feki itarudi tena. Safari hii nahisi atajioa na harusi kabisa, but me I told you her with that basketball team hakuna mwanaume wa maana mwenye pesa atamtaka. Yaani hapo ni lazima abebe kibenteni akilea akiwa na mtoto, kikiwa kama mtoto wake wa sita. Yule alitakiwa abaki na wale watoto wake watatu wakubwa basi, ila akataka kuonyesha Watanzania yeye ndo anajua kuzaa. Hicho ndo kilichomkuta. Ila dai bwana, bibi wa watu alishaanza kumsifia, alafu anaanza matukio tena. Ila yule bibi hajifunzi jamani, akimwonaga Diamond Platnumz yupo single anaanza kujichoresha upya. So sad. Maneno mazito sana kutoka kwa Mange Kimambi kwenda kwake Zari. Na baada ya kuposti hicho, aliposti pia picha ya happy anniversary na akimtakia Zari the Boss Lady happy anniversary, kwa sababu mwaka mmoja uliopita tarehe 18 siku ya Mandela Day, Zari aliclaim kuolewa na King Bae, na ilikuwa ni big story kwenye mitandao ya kijamii na ambayo ilitengeneza headline za kutosha. So Mange Kimambi akakumbushia pia kuhusiana na hiyo ndoa feki ya kwake Zari, na akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram maneno ambayo alikuwa yanasema, siku kama ya leo mwaka jana aliolewa baby mama wa kwanza wa Diamond Platnumz aka Bitu Kinao. Happy first anniversary, bingwa wa kujioa mwenyewe Afrika nzima. Where is your hubby today? Akiweka maemoji mengi ya kuchekacheka, alafu kisha akaendelea kwa kusema, ila jamani, mental illness is real. How does a 45-year old woman tangaza uongo kuwa ameolewa ili tu kumtikisa ex? Alafu siku ile niliposema kuwa hakuna kitu kajioa mwenyewe, million souls I was hating. I swear Instagram flexing gonna kill some people. I mean who fake wedding and marriages. Maneno ya kwake Mange Kimambi yameendelea kutengeneza headline za kutosha kwenye mitandao ya kijamii, huku mashabiki wakiendelea kutiririka kwenye comment section wakimsapoti Mange kwa kile ambacho ameendelea kukisema. Lakini tofauti na kusema hivyo, pia kwenye posti nyingine akakumbushia vile ambavyo Zari alimshukuru Diamond Platnumz kwa top up ya Bentley mpya ya kwake Zari. Alafu hapo aliweza kusema lile neno ambalo alilitumia Zari siku ile, thank you, thank you for the top up Baba T. Alafu akaendelea pia kwa kusema, mind you there was a zero top up from Diamond Platnumz. Hata nyumba aliweka posti Insta saying tusimwonee wivu sababu yeye amezaa na mwanaume wa kumuhonga nyumba, and she kept that energy till the day alipoambiwa itauzwa akiwa humo ndani. Haki Insta flexing gonna kill some people. Always anataka kuwatia wivu baby mama wenzie kuwa yeye ndo anapendwa zaidi. Mtu hajakupa child support for years, kutuma zawadi vya watoto siku mbili tu unajitoa akili kumsifia kisa hana mwanamke sasa hivi, alafu baadaye utarudi tena Insta kujiliza haangalii watoto. Bibi hajifunzi yule jamani, anajioa mwenyewe, anajihonga mwenyewe, alafu mwisho wa siku anatangaza Insta.
Kazi kweli kweli. Maneno mazito hayo kutoka kwake Mange Kimambi ambaye ameamua kumwamshia dude Zari, na Zari bado hajajibu chochote kuhusiana na hiki ambacho Mange amekisema. Tunaendelea kufuatilia zaidi tuweze kujua saidi ya kwake Zari. Tunafahamu huwa ni mtu wa kupaniki sana na lazima atajibu in no time. Siki na sisi utakuwa wa kwanza kabisa kujua majibu ya Zari kupitia hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update zozote mpya zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane wakati mwingine, mimi na sign out, kwa heri.